Taarifa kubwa muda huu kutoka nchini Israeli, tunaambiwa kwamba nchi hiyo imekubali tena kurejea kwenye mazungumzo na wapiganaji wa Hamas. Israeli imekubali kurejea kwenye meza ya mazungumzo na kundi la Hamas kuanzia tarehe 15 mwezi huu wa Agosti ili kujaribu kupata mkataba wa kusitisha vita kwenye ukanda huo wa Gaza. Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu amethibitisha hatua hiyo na kuongeza kuwa Israeli itatuma wawakilishi wake kwenye meza ya mazungumzo baada ya kupata shindikizo kutoka kwa wasuluhishi kutoka Marekani, Qatar pamoja na Misri. Wanasema ni hatua inayokuja wakati huu kukiwa na wasiwasi wa vita vya Gaza kugeuka na kuwa vita vya kikanda, na sasa wasuluhishi hao wanasema muda umefika wa vita hivyo kumalizika. Katika taarifa ya pamoja, wasuluhishi kutoka katika nchi hizo tatu wanasema pande wawakilishi wa Israeli pamoja na Hamasi wamealikwa mjini Doha au Misri ili kukubaliana kuhusu mapendekezo ya mwisho kuhusu mkataba huo. Ripoti zinasema kwamba miongoni mwa mambo yaliyo kwenye mapendekezo hayo katika mkataba huo ni namna ya kusitisha vita hivyo na kuachia huru mateka wa Israeli waliopo Gaza. Hata hivyo, kundi la Hamasi halijasema chochote kuhusu wito huo kutoka kwa wasuluhishi baada ya kumpata kiongozi wao mpya wiki hii ya haya.